Wananchi wa mtaa wa Nyamanoro C na maeneo yote jirani mliokusanyika mahali hapa, wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Baba zangu, mama zangu, shikamooni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Ndugu zangu, kama nilivyokwisha kutambulishwa na kwa faida ya wachache wasionifahamu, mimi kwa majina yangu naitwa David Lucas, ndiye mgombea wa nafasi ya udiwani katika kata yetu ya Ibungilo kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Na siku hii ya leo tumekuja hapa mtaa wa Nyamanoro C kwa lengo la kuzungumza nanyi ili tuwaombe ridhaa ya kuwa watumishi wenu, ya kuwa wasaidizi wenu, lakini ya kuwa mtu ambaye nitakwenda kusikiliza shida na changamoto zenu. Lakini katika kipindi kama hiki cha kampeni, vyama vingi vya siasa vinakuja kwenu wananchi kuwaomba fursa ya kuwatumikia, huku vikishindana katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, vinashindana katika ubora wa vyama vyao. Lakini jambo la pili, vinashindana katika ubora wa wagombea wao. Sasa mimi leo nimekuja kwenu kuwaomba kura ili niwe mwakilishi wenu, huku chama changu kukiwa ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Chama ambacho kinaaminiwa na kupendwa na Watanzania wengi, kina wanachama zaidi ya milioni 13 wanaokiamini na kukiunga mkono. Chama ambacho kimepewa fursa ya kuongoza taifa letu tangu taifa hili limepata uhuru mpaka leo, Watanzania bado wanaamini Chama cha Mapinduzi ndiyo suluhisho na majibu ya matatizo yao. Ndiyo chama ambacho mimi kimeniamini na kikaona kuwa nastahili kuwa mwakilishi wenu. Kwa hiyo katika vyama ambavyo tunashindana navyo, ukivitazama ACT, ukitazama Chauma, ukitazama Kafu, ukitazama CCM, wewe mwenyewe mwananchi wa kawaida ukivipima na kuvitafakari kimoyomoyo utasema CCM mitano tena. CCM oye! CCM safi! Lakini katika ubora wa wagombea, ndugu zangu, wagombea wa Chama cha Mapinduzi ni wagombea bora sana, ni wagombea imara sana, ni wagombea madhubuti sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wagombea wake akiwaokoti barabarani, Chama cha Mapinduzi wagombea wake hawaibuki kama uyoga, Chama cha Mapinduzi wagombea wake hawajitokezi kama kumbikumbi. Chama cha Mapinduzi wagombea wake kinawachuja, kinawapima, vinakaa vikao vikijilizisha na kujithibitisha kwamba huyu ndiye Chama cha Mapinduzi kinawateua ili waende wakawakilishe wananchi. Na katika kata yetu ya Ibungilo, Chama cha Mapinduzi kimejilizisha vya kutosha, kikaona mimi ninastahili kuwa mwakilishi wa wananchi wa Ibungilo. Lakini hata kwa macho ya nyama mkinitazama mtaona mimi ni kijana, lakini mkiendelea kunitazama vizuri mtagundua mimi ni kijana mwema sana. Lakini mkiendelea kunitazama mtagundua mimi ni kijana mwema, mtiifu na mnyenyekevu. Mtawaona kwamba ni washauri wazuri, mtawaona ni wahimizaji wazuri, mtawaona ni walimu wazuri. Na imani mimi kama kijana yao watanielekeza, watanifundisha, watanituma na nitakwenda kutekeleza yale ambayo viongozi wangu wananielekeza, lakini nitafanya kama wazazi wangu wakiwa wamenituma.